Guys, hope you all are doing great. My name is Trudy Kitui and we are inside My Mistake by Ogah Obinna. With us we have the one and only Dragon, Stivo Simple Boy. Dragon testing,
Testing.
Wow.
moto testing.
Wow.
Mambo vipi, Steve?
Mambo ya kushegashega, mambo ni mwake mwake. Unaona niko mzima. Kitambi inakuja.
Ehe. Hii kitambi siri ni gani?
Kitambi ni kwa ni kuwa na amani na watu, pia familia iko na amani. Tuna
Eh?
na glow.
Sasa hii naona umeanza kuongeza kidogo.
Ehe. So Steve, wacha tuanze kabisa na kuzungumza the reason to why we are here. Tuko hapa juu ya Ogah Obinna. Tumeona umefanya shows kadhaa na Obinna, umekuwa marafiki for quite some time. Umefika hapa kumsupport. Na tungependa kujua kikubwa kabisa unapenda kuhusu Obinna ni
Obinna, okay, kuna roho safi. Hapo mwanzo wakati Obinna alikuwa kule kipindi ya kwanza. Ilikuwa ile kula kula show.
Yeah.
So Obinna kwanzia since then alikuwa amesema, "Steve, unaona unaweza fanya content." But mi roho yangu haikuwa hapo, yangu ilikuwa tu muziki.
Hapo.
Lakini Obinna aliona kitu fulani iko ndani yangu. So kwa miaka iliyopita napo nikaanza kufanya content.
Miaka iliyopita Steve na ni huu mwaka surely.
Content naweza ni miaka iliyopita ukikumbuka, wakati kume tena hizo kumbavu zangu ni nini mpaka sasa, yeah.
Ehe. Ehe. So ulichukulia vipi venye Obinna alikuambia wewe unafaa kufanya comment, kwa nini comedy I mean, kwa sababu sisi wote tunaona uko na talent na kuna wakati pia ukasema kwenye show yake kuwa au kufuata kitu alikuambia na ukamwapologizia, and right now so to expect kuwa content inakuja back to back.
Yeah, content itakuja back to back, pia muziki pia inakuja back to back. Na pia mtarajie mingi. Uhusiano yangu na Obinna itakuwa poa sana. Yeah.
Jana alikuwa na celebrate happy birthday. Ulimtumia zawadi?
Okay, sikumtumia zawadi juu hakuniambia kwamba ni birthday yake. Yeah, hakuniambia mzee.
But ilikuwa kwa mtandao, hata ilipostiwa.
Okay, mimi sana sana sikwangi kwa mtandao sana. Mimi nafikiria content na muziki. So sikujua.
Haukujua.
Okay, now that umejua, labda ni zawadi gani ungeweza kumpatia Obinna?
Na unaweza
Zawadi inategemea.
Nani?
Inategemea.
Inategemea na nini?
Inategemea. Naweza mpatia switi ama keki.
Unapatia bila switi.
Ama keki ama ni msonee nguo za dragon.
Ngoja tu.
Za Dragon Moto Testing.
Zile zile
Na leo tumekuzea kwenye event unavaa nguo za Dragon. Mambo imeendaje umeamua kuvaa suti?
za dragon. Suti unajua lazima pia, so, unajua ni poa kubadilika. Although pia my designer wangu alikuwa amesafiri, so angeweza ku make it kutengeneza nguo. Nilimwambia jana lakini alikuwa mbali. Yeah.
Okay. Alright. Stivo Simple Boy amenunua gari for the first time. That is your own car, gari ambayo ulipost pale ukasema kwa mara ya kwanza umenunua gari. Unahisi vipi kuwa na gari, Steve? Na pia labda imekuchukua muda gani kujipanga ndio ukapata gari?
Okay, kama wajua kama Wakadudu ni akona kampuni inaitwa Shark Motors. Shark Motors tuliongea na wao. Ni kuwa ambassador. Alafu kuna pesa fulani atagharamika, alafu pia kuna pesa fulani pia itagharamika ili nichukue gari. So far najua mnashangaa kwa nini bado sijatembea na gari kwa barabara. So tunangojea insurance.
Oh.
So unajua hii mambo na holiday imeleta mambo mingi. So tunangojea kitu kama next week tutakuwa na gari kwa barabara.
Na unajua kudrive?
Bado ndani, lakini nitajifunza. Yeah.
Haujaanza kujifunza jamani, Steve?
Sijaanza kujifunza, lakini nitajifunza. Yeah.
Tukiangalia sasa Steve, una glow. Tunaona uko na mrembo pale, mke ambaye umemkubali kabisa, hata kwa mtandao umeweza kumpost, tunaona kila mara mko mahali mnatembea na yeye.
Yeah.
Na juzi niliona kwenye interview fulani ukisema kuwa hauko sure kama mke wako ana mimba.
Naam.
Ni kwa nini ulisema vile?
Okay.
Na kuna wakati ulisema she's pregnant.
Nayo.
Okay, Anila liongea na yeye. Kumbe alikuwa ananitania.
Ni prank.
Alikuwa ananitania kwa kwanza.
Ajue kama nampenda zaidi, unaona?
Oh.
But sasa hii mambo iko wazi, ako nayo.
Hana mimba. Oh, ako nayo.
Ehe, wow, congratulations.
Yeah. So very soon mtaona Dragon Junior.
Dragon.
So kwa
Anatoka wapi labda?
Anatoka Homa Bay. Homa Bay County. Yeah.
Unampendea nini Steve?
Ni mtu ambaye ako open. Ni pia ni mnyenyekevu. Na pia anapenda kuweka vitu wazi. Afiche maneno. Yeah.
Okay. Steve, kuna swali ningependa kujua.
Yeah.
I hope hakutakuja kutokea tena useme mtoto si wako.
Hii.
Uko sure kabisa huyu ni wako?
Huyu naye ni wangu, ni demu wangu. Na
Mtoto uko sure ni mimba ni yako?
so very soon nasema, unajua mtoto hata kama ni wangu, tusema mtoto ni wa jamii. Unaona? Ini kama Trudy na Faith nyinyi ni madada zangu. Can support.
Tukiwa pamoja unasema sisi ni madada.
But sasa unajua last time Trudy, nakumbuka last time the ex alikuwa na mimba, si ndio?
Yeah.
Ikasemekana mtoto sio. So how sure are you that this time hii ball ni yako? Sijui ukatuchezea tena mtandaoni, Steve.
Huyu nayo sana naamini ni wangu. Unajua yule mwingine ni kama ako na mapenzi ya ukweli, unaona?
Ati yako na nini?
Mapenzi ya ukweli.
Okay.
Sasa nasema hapa awali huyu ule wa kwanza, tulikaa chini mara tatu, mimi na familia yangu. Tukasema kama mama kutulia, wacha tulie, tuone the way forward. Although mtoto alikuwa wangu, but mimi niliamua mtoto akuwe kama mtoto wangu, but yeye hakuwa ameitikia hiyo. Yeah.
Na Steve, saizi huyu mwanamke ambaye uko naye, ni nini una feel amebadilisha maisha yako ama ameleta change gani kwenye maisha yako?
Change amebadilika ni ule anasema amenitetea zaidi kwenye mpango zangu, na pia ni mtu ambaye ananisupport sana, unaona. Hata nikienda mahali anasema, Steve, ile show ulienda, ni pesa ngapi ilitoka na ngapi inafaa tutumie na ngapi inafaa tuwekea.
So ni yeye anashika pesa zako, ni yeye anaweka pesa zako.
Okay, kuna zingine naweka peke yangu, lakini kuna zile za matumizi ya nyumba kama chakula nini nini, hiyo sana namwekea.
Na Steve, huyu mlipatana naye wapi? Hebu kwanza tuambie leo.
Au mlipatana aje?
Okay, Dem alikuwa shule, alikuwa anafanya college pale utalii. Unaona? Mara ya kwanza alikuwa ameni DM kwa TikTok. Akanipatia namba,
AlikuDM, yeye ndiye alishoot shot wa kwanza.
so ali DM, nikapatia namba, akaniambia, Steve, namba tukue marafiki.
Akakwambia aje?
Unaona?
Ilikuwa lini?
Last year.
Okay.
So nikamwambia mimi niko busy, niko na show naenda Kisumu, nikirejea tutaongea. Hapo hapo tulikuwa tukaanza kuongea mawili matatu mawili matatu. Akasema, Steve, na mimi naona uko na roho safi na wewe na umetulia na wewe ni mtu mnyenyekevu. Kwa nini tusikuwe wapenzi?
So ulimpeleka date?
So kuna date, unajua mimi
Ah, Steve.
Lakini kuna kitu Steve alisemaga ati hawezi leta mwanamke kwa nyumba kama hajafunga ndoa.
okay, mimi
Na huyu ulikuja na yeye, sasa hivi mnaishi na yeye kwenye nyumba.
of course,
Ndoa mlifunga lini?
Okay, sawa, unajua okay, watu wengi hudhani kwamba ndoa ni kufunga harusi. Most of them ndio kufanya harusi ama kufanya ndoa ya kijamii, hiyo ndio harusi. Lakini ukiangalia ukisoma kwa Biblia, Biblia haijaandika ni ndoa gani inafaa ikuwe. Unaona? So ukipata ule mwenye ako loyal na ako mwaminifu, kwani msifunge msisi pamoja? Yeah.
So hii yako useme ni marriage kabisa, mmeoana ya ukweli.
Ushapeleka mahari kwa hivyo?
Mahari ndio tutapanga, tuende nitembelee familia yake, pia wakuja wa familia, atembelee familia yangu. Although pia Anajua madugu zangu wawili. Yeah.
Oh, anawajua, hajajua wazazi bado.
Wazazi bado hawajajua.
Okay.
Steve, hii story ya manager, what is not happening? And utuambie mbona kuhamahama, nini shida Steve? Tukidhani umetulia, unatoka tena. What's not happening?
Okay, mimi nilitua najua kwa nini watu wanajiuliza kwa nini sijaongelea kuhusu hii issue na management kutoka. So mi kenye nilifukuza ule mwingine ni kwamba ni lack of accountability. Yeah. Unajua kama pesa imetoka, usema kama pesa imetumika kivipi na pesa ngapi imebaki kwa account. Na yeye alikataa kusema. Yeah.
So far so good. Mnaendelea na management mpya?
Management mpya tuko sawa, hata mnaona sisi mabadiliko. Sasa mimi tusema mimi na timu yangu hakuna mambo na kiki. Wacha ni trend na vitu za ukweli. Yeah.
Hakuna kiki.
Hakuna kiki.
Okay. Sawa sawa. So labda kuna kitu kingine kabla tumalize.
Kabla hujaenda Steve, ukiweza kuangalia Oga Obinna anasema "My mistake."
Naam.
What do you think?
Wewe unadhani ni mistake gani yako nayo?
Unadhani mistake gani ako nayo?
Sasa mimi hata mimi sijui, nataka nijue ni mistake gani alifanya ama ni mistake gani nataka kufanya.
Na ni nini umejifunza kwa Obinna?
Obinna ko sema yako anatakia watu mema. Unaona, apende watu kuanguka. Although kama mnakumbuka wakati alikuwa na demu ya Facebook, mimi sijui ni kwa nini walikosana, mimi siwezi jua. So kwa hiyo nafasi labda mimi na Obinna tunaweza fanya vitu zikuwe kubwa. Yeah.
So mnapanga kufanya kazi pamoja?
Yeah.
Okay.
Ambia basi mafans wako kitu, Steve, basi.
Mafans mendelee kusupport hivyo hivyo. Muziki mpya inakuja na pia content inakuja. Najua sana mami sana mamsemo. Msemo zinakuja kwa wingi. Ni vile tu bado ilikuwa nimetulia. Mama yangu ikuwa sawa. Alafu sasa ndo nirudi kwa mtandao kwa full mzuka. Yeah.
Kwanza walikupatia pesa.
Message kwa
Mambo na chief ni ngumu.
Alisema atamtolea ngoma. Sijui kama hiyo ngoma imelipiwa.
Bado hajalipiwa, lakini I hope for the best itakuwa.
Okay.
Yeah.
Sawa, ongelesha Obinna basi message tu.
Obinna, niko hapa na nimekuja kuona na wacha tufanye kazi pamoja. Hakuna mambo na beef au ati Stivo ako maarufu kuniliko, hapana. Tuache hiyo, tufanye kazi, tusapotiane pale tunaweza. Yeah.
Sawa sawa Steve. Asante sana.
Dragon.
Unakaa vizuri.
Moto testing. Wow.